Yes, ndabasuhuje, mbaha ikaze mwese abadukurikiye mu kiganiro Habari za Hapa na Pale, cyangwa se amakuru yo muri karitsiye. Nk'uko tubagezaho muri iki kiganiro, aya makuru yibanda umwanya munini cyane kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngiyo yabategura kandi yabagezaho ndi Nibishaka Jean Baptiste. Amakuru yo muri karitsiye muyakurikira ku bufatanye bwa Africana TV na TV 10. Ni porogaramu mukurikira kuri wa kabiri isaa 11:30 no ku wa gatandatu isaa 11 zuzuye z'umugoroba. Uyu munsi rero ntabwo tujya kure, tugiye kujya muri Repubulika nanone Iharanira Demokarasi ya Kongo, tujye muri Kivu y'Amajyaruguru. Ahangaha tugiye kujya muri santere ya Sake cyangwa se muri site ya Sake. Ni uruzinduko abaturage bagiriwe n'umunyamabanga uhoraho muri Alliance Fleuve Congo, Son Excellence Benjamin Mbonimpa. Uyu nguyu ni nimero ya kabiri muri politiki muri Alliance Fleuve Congo. Uyu nguyu rero akaba yari mu ruzinduko rwe, yari yaherekejwe na vice gouverneur muri Nord Kivu ushinzwe ubukungu n'imari, Son Excellence Bahati Amani Shadrack. Ni uruzinduko rwitabiriwe n'abaturage benshi cyane bari baje kugira ngo biganirire na M23 mu gihe imaze ifashe ibi bice birimo Goma na Bukavu, mu makuru atandukanye bakeneye kumenya. Ahangaha mbibutse yuko uyu mugabo Benjamin Mbonimpa ari umwe mu bakadere ba M23 bagira ibiganiro na leta ya Kinshasa, ari i Doha, ari mu Busuwisi. Agiye kudusobanurira ibi biganiro, ubundi bajya baganira ibiki, ni ibiki biba bikubiyemo, ni ibiki bumvikana, uyu munsi bihagaze gute, birakomeza gute, cyane cyane ko twabonye ku itariki 15 yuko havugwaga yuko ubundi ingabo zitwaga izifasha, ingabo byitwaga ko zifasha M23, niko ku ruhande rwa Kinshasa babyita, bavuga ngo hazaba retrait. Ubwo bamwe bumvaga yuko ari M23 izava mu bice cyangwa mu matwari yayo yari irimo, hanyuma ikajya he? Turabyibaza, nabyo araza kubitubwira, araza kudusobanurira ibi byavugwaga. Mwabonye kajugujugu yaguye ku kibuga cy'indege cy'i Goma, aho benshi bari bazi yuko ngo ije gushyira mu bikorwa kuvana M23 mu matwari yayo cyangwa mu bice byayo. Siko byari bimeze, murabyumva muri iki kiganiro. Hanyuma ikindi muri buze kubona ni urubuga, umwanya abaturage bahabwa muri good governance cyangwa se imiyoborere myiza muri M23, baha umwanya abaturage bakabaza ibibazo, bakisanzura, bakanasubizwa. Nitujya gusoza ikiganiro cyacu cya kabiri turaza kubibona. Mbanze mbafashe mwe mukeneye kugira ubuzima bwiza. Ndabanza mbabwire yuko hari umuganga ubafasha gukira indwara zitandukanye, ari indwara wivuze mu kizungu zikanga, harimo indwara z'amarozi, imyuka mibi, ibintu by'akarande, ibintu bya bindi uhura n'ibibazo by'inyatsi. Hari n'abantu bagira gutya bakibwa ibintu runaka, kubishakisha bigasaba kugira ngo habeho gukoresha imiti. Uyu nguyu aragufasha rero, nta wundi ni umuganga yitwa Mayanja. Uramubona i Bunagana cyangwa umubone mu gihugu cy'Ubugande. Utabashije kumugeraho, ndaguha nimero ya telefone, ni akamenyetso ko guteranya 256 790 733 860. Dr Mayanja aragukoraho rikaka. Hari na bamwe birukankira mu bapfumu cyangwa se n'ibindi, aragufasha rwose kugira ngo ubone byinshi bigufasha mu buzima. Reka nkwibutse nimero ye, nubwo nitujya gusoza ndi buyigusubiriremo. Dr Mayanja, nimero ya telefone ni akamenyetso ko guteranya 256 790 733 860. Aragufasha rero, ushobora kumusanga mu gihugu cy'Ubuganda cyangwa se i Bunagana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni ku mupaka wa Uganda na Kongo. Tugaruke rero mu kanya gatoya, twinyurire kuri terrain, turebe uburyo abaturage bari bitabiriye uruzinduko rukomeye cyane. Turi i Bweremana, hano ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, muri teritwari ya Masisi, aho inahana imbibi na teritwari nayibabwiye ya Kalehe. Ahangaha ni muri Sud Kivu, hagati ya Sud Kivu na Nord Kivu. Menya ya mabanga wumvaga kenshi bavuga ngo Kongo, leta ya Kinshasa irimo iraganira na AFC 23. Baganiraga iki? Ni ibintu bigera muri bine. Uyu mugabo tugiye kuganira muri iki kiganiro tugiye kubaha asobanurira abaturage, niwe wari wibereye muri ibi biganiro, ari iby'i Doha, ari ibyo mu Busuwisi, yari ahari. Buretse wumve uko abidusobanurira mu kiganiro cyacu. Reka nguhe akanya ukurikire uruzinduko rwari rumeze, wumve n'amagambo yaruvugiwemo. Tugaruke mu kanya dusoza.
Wamediateurs wanatuambia wao watarudi nyuma kidogo na sisi turudi nyuma kidogo, pale katikati ikuwe zone tampon. Njo ile jeshi yenyewe muliona ile kikundi ya wale waofficiers tatu walikuja na officiers wetu wakuwa na surveiller ile zone tampon. Wakati tulirudia nyuma kidogo, Wakakimbia mbio wakaenda kukaba ile fasi tulitoka. Njo ile FARDC. Ile habari mulisikia ni Kipese, mulisikia Lunyatenge, mulisikia Walikale, mulisikia Uvira. Hawawezi vita ya kupigana, lakini mdomo peke yake. Na wakati sisi tunafanya geste ya kuheshimu maaccords, wao wanakimbia wanaenda kukaba ile fasi, na njoo wakaanza kuimba eti le 15 tutatia silaha chini turudi nyuma. Nataka waambia hivi wakaaji ya Sake, mulale, musinzie, mutoshe machemises na masinglet, mutoshe biato au mulale na biato. Sisi hatutaendaka fasi, tuko na nyinyi hizi siku zote. Waliacha kupigana vita, kwani walishindwa vita, waliingia kutafuta pesa na kusumbua motare wetu, kuwapiga fimbo, kubomola maduka na kubomola nyumba za watu na kuiba mambuzi. Na hiyo sasa haiwezi acha Sake yetu inaendelea mbele, na chama ilikusudia tuwafikishie message ya espoir. Mwambie wadogo zetu wazalendo wa ndugu zetu wakuje, hakuna mtu atawasumbua, waweke silaha chini, wapelekee chef de localité, chef de groupement au wapelekee mwami, baadaye wakuje waishi ndani ya mwingine. Na mwenye anapenda kufanya kisoda nayo ni kazi. Leo hii askari jeshi yetu anavaa vizuri, anatumika vizuri, analinda raia, anaenda kufanya kazi, analala nje usiku mchana kusudi population yetu ipate amani. Haiko hivyo? Sasa na wao wakuje, wameenda kupori, wameacha majamaa, wameacha wake na watoto, walikuwa espoir ya famille. Wale wa vijana wetu wa motard, wale wa vijana wetu wa watu walikuwa na maduka, wale wa vijana wetu walikuwa waalimu, wengine walikuwa wa entrepreneur. Kinshasa iliwadanganya, ikawatia silaha, ikawatia ideolojia kusema eti mupigane vita, mupiganie nchi. Habari nawaambia, vice gouverneur ni mtoto wenu hapa. Eske ni mgeni? Eske ni mgeni? Tuko na bacolonel Bwira, tuko na maire de la ville Kisuba, tuko na bacolonel Balingene, tuko na wengi sana watoto wa Masisi, watoto wa Bwito, watoto wa Rutshuru, na sisi wote tuko Wakongomani. Hiyo ilikuwa manipulation. Kinshasa ilimanipule population yetu ya Nord Kivu, ikadanganya vijana wetu kusudi wamalize nguvu ya vijana ambayo wanaweza kuleta développement ya mwingine. Leo hii vijana ambao wanabakia wanabaki wachache, na wasichana wadada wetu wanakuwa mingi sana. Wale wazalendo wa vijana wengi sana wameenda kupori, wamepoteza muda huko ndani ya pori, wameacha wabibi zao, wameacha watoto, wamekuwa mayatima, na wengi ndani ya jamaa ambao walikuwa na watoto wazalendo leo hii biko na regretter. Mkafanya inventaire, muangalie ndani ya majamaa ambayo walituma watoto kwa wazalendo ama wakuwatuma watoto wao walijituma kwa wazalendo. Leo hii wameacha wabibi nyumbani wakazana, wameacha watoto wa yatima, na wazazi wanasumbuka leo kulea wale watoto na wabibi. Inabomoa majamaa mingi sana. Na sisi kama chama yenye iko responsable hatuwezi kubali watoto wetu wa Sake, watoto wetu wa Masisi, watoto wetu wa Rutshuru wote wateseke ndani ya mapori. Wazazi ambao wamekuwa wazee, wameshindwa kulima, wameshindwa kuchuruza, njoo wanaanza kuhudumia wabibi ya watoto yao na wale watoto wadogo. Hiyo ni mambo ya huruma sana, inaniomba mimi kama vile kiongozi na wenye kunikomalia ndani ya kazi kuniambia wende ambia ndugu zetu wa Sake, watoto wetu wazalendo watoke kwa pori wakuje.
Hii vita hawawezi kuiweza. Hii vita mulikuwa hapa na baibu, mulikuwa hapa na bajie, mulikuwa hapa na baburunde, mulikuwa hapa na FDLR na zingine zingali hapa nyuma ziko na danganya watoto wetu. Na kuna hata wamoja wanafanya biashara kidogo, wanawapelekea pale kukutana FDLR pale, wanachangia nao. Wale ni Wanyarwanda, warudi kwao. Tunaelewana? FDLR zirudie kwao na watoto wazalendo wakuje, kwani ni Wakongomani, na chama yetu ya AFC M23 itawapokea, na wenye wanataka kufanya kazi ya kijeshi wataingia kwa jeshi na watajifunza kijeshi ya mzuri, na wale ambao wanapenda kutumika kazi ndani ya mwingine, kukuwa tena bamotar bacommerçant, wasitese wazazi hapa nyumbani, warudilie wabibi zao na wachunge watoto wao waende kwa masomo, wasichokeshe wazazi wamekuwa wazee kuwachungia watoto wao na bibi zao. Na hiyo ndio tulisema hatua tunaingia ndani, haiko hatua tena ya kupigana na wale Warundi, hamutawaona tena hapa. Wale wa Tanzania hamutawaona hapa. Wale wa MONUSCO walikuwa na bifaru yao hapa, mkaona jinsi walikimbia. Wale wa Sud Africain walikuja hapa, muona jinsi tuliwasindikiza. Wale wa Malawite na wale wa mercenaires, jeshi ya dunia mzima ilipigana hapa Goma, Sake na popote, wameshindwa hiyo vita. Na wazungu waliambia Tshisekedi, wewe inaonekana hauna jeshi, wende uzungumuze na wandugu zenu wa Kongomani AFC M23, kwani kwa njia ya vita hautaweza hiyo vita. Aliletaka EAC, wasoda wa Kenya na wapi nafasi zingine walikuja wakaenda. Akaleta SADC, wale wa Sud Africain wakakuja wakaenda. Na hiyo MONUSCO ilikuwa jeshi ya nationalité karibu 15, wa Bangladesh, wa Indien, wa Marocain, wa Sud Africain na watu wote wote walifanya hii vita. Hii vita nataka ambia nyinyi population ya Sake, mko wa Kristu sana. Muliomba Mungu na Mungu alisikia maombi yenu, na maombi yenu ilikuwa Mungu apunguze souffrance ya population yake. Wamama wetu, wazazi wetu watembee kunjia bila kupigwa fimbo na wazalendo. Wababa wetu watembee bila kunyanyaswa ama kuwabebesha fimbo na kwenda kulala ndani ya mashimo. Kama uzie mzalendo pombe hautatembea. Wewe mwenyewe uko na kamakuta kidogo, unaenda mkabare unakunya kachupa yako kisha kazi, mzalendo anafika pale, kama muuzie chupa inakuwa problem. Ile yote Mungu alisikia maombi yenu akaipitisha pembeni. Leo sasa tunakuya na projet ya maendeleo. Ni projet ya kwanza ya mabarabara. Tunataka hii barabara ya Goma, Sake, Minova, Bukavu ikuwe fréquentable mzuri mzuri, gari zipite kusudi biashara yenu ipite vizuri. Tulikuja na watu wa économie, muliwaona hapa Pascal na Kennedy. Popote niko napita wananiambia taxe iko na wasumbua, na nyinyi ni vile, na nyinyi taxe na wasumbua. Sasa walipunguza taxe, ilikuwa kiasi. Wakati tulikamata Goma, tulikutana kiosque nalipaka taxe karibu tano ama sita, taxe environnement, taxe hygiène, taxe siwe kama assainissement, taxe. Tukawaambia wajikaze, population yetu hatutaki bateseke. Wakatumika mpaka wakapunguza 311 taxe, lakini FEC ilituambia kungaliki bushida kidogo kidogo, ndiyo maana tuko natembea popote kusudi population ituambie malalamiko yao kuhusu taxe. Kama ingaliki mingi, tutaendelea kupunguza kusudi Tupandishe population yetu itoke mu maskini, wamama wadada wapate namna ya kuchuruza vizuri bila mzigo wa taxe. Haiko vile. Baada ya mabalabala kushenga bilalo na kutengeneza balabala, tunataka moto ifike Sake, moto ya kutosha. Hapa Mugunga tulifanya poste de transformation na tulishafanya essai. Ile moto inapasha toka pale nafika Rutshuru, Kanyabayonga, Lubero, Butembo, Beni, ni moto ya mingi na itenda mpaka Bukavu. Tutasema chef de centre, chef de cité wa Sake na watu ambao wanahusika na maendeleo kuidentifier manyumba na maparcelles enye banaweza pata moto siku za mbele, kwani hiyo moto inatoka Ethiopia, ni moto ya mingi sana, ni moto yenye iko ya panafricanisme, inatoka Ethiopia inafika Tanzania, inafika Kenya, inafika Rwanda, inafika na kwetu. Ni moto ambayo itasaidia Afrika nzima. Hapa sasa mkapata courant, mutajenga magarage, mutakuwa na mamoulin na maindustrie, na ile itasaidia kwa maendeleo ya wakaaji wetu wa Sake. Haiko vile, njo faza maendeleo tuko ndani. Hiyo moto iko hapa Mugunga, ni siku kidogo tunaanza kuigabula mingine na mingine, Goma na kuendelea hapa Shasha, Kirotshe, Bweremana wapate moto ya kutosha kusudi population yetu itoke ndani ya hali ya umaskini. Ingine nilitaka kuwazungumzia ni vitu vya négociation. Tunaongea na Kinshasa. Tangu tulianza kuongea imekuwa zaidi ya miaka 3, lakini maongezi ya kweli kweli ilikuwa ni mwaka moja na miezi 3. Tulianza mwezi wa 3 mwaka jana huko Qatar, Doha, na tunaendelea Swiss. Leo hii imehamia Swiss wakati vita ilizuka katikati ya Israel, Etats-Unis na Iran, kwani Qatar na Iran ni ile mer iko pale katikati inaisépare, na kuko siku moja balibombarder pale Qatar, Doha, na tuko pale, bombe kaanguka pembeni ya hoteli ambayo tulikuwa tunaishi. Wakasema mazungumzo itoke Qatar, Doha iende Swiss. Tunazungumuza nini? Kitu ya kwanza tunazungumuza, sisi tunapigania population. Kinshasa inasema inapenda population, lakini wakati tulikamata Goma na Bukavu na wapi, bakafunga mabanki, banke zote zikafungiwa na makuta ya population inabakia ndani ya banki. Tukawaambia mufungule banki. Kitu ya pili tuliwaomba, population yetu yote iko kwa eneo yetu, wanawaima malaissez-passer, wanawaima mapasseport, donc hakuna moyen ya kucirculer librement. Na ukatoka ku eneo yetu unaenda ku eneo ambayo gouvernement ya Kinshasa inaongoza, wanakufunga, wanasema huko infiltré ama huko collaborateur. Tukaambia Kinshasa, muache population itembee jinsi nataka, kwani wenye wanatoka ku eneo yao sisi tunawapokea bila shida, hatuwaogopi. Lakini wao wakiona population inatoka hapa Sake inafika ku eneo ya gouvernement banaifunga. Ni kitu ya pili tunaongea huko Doha. Kitu ya tatu ni libération des prisonniers. Walikuwa wanafunga watu hapa wanawapeleka Kinshasa. Ba honorable Hope Sabini, ba honorable bengine muliona hapa ba mingi bali wafunga Goma, wanasema wanaongeaka na sie, wakaenda Kinshasa ku prison. Mkaaji mwenye banaona uko suspect ama ulikatala kuuzia commandant mbuzi au ngombe kumpatia, anakufunga, unasema uko collaborateur au uko membre wa AFC M23. Tulihesabia watu 738, 738, population ya Goma, ya Bukavu na hapa Sake na Masisi na Rutshuru waliwafunga kuwapeleka Kinshasa, Makala na Kudemiape na Ndolo. Na sisi wakati tulipigana nao, wakati tulikamata Sake, Bukavu, Goma, tulikamata mateka wa prisonnier de guerre zaidi ya 6300 FARDC na polisi.
Na tukisha wakamata, kwani hawana uzoefu wa vita, wanapenda kuchokoza na kufanya magrimaces, wanakuwa na nguvu wakati wanapiga raia wetu, lakini kupigana na wenzao jeshi na washinda. Na wakati tunawapiga sisi kwa kukamata mingine, hatupigani yake ndani ya mingine. Wakati tuliwaambia Goma isha washinda, mtoke ndani, wakataa, tukawapiga tukakamata mateka wote ndani ya mji wa Goma. Total ni 6300 et quelques. Tukalibérer 1389 wakati tulisigner protocole ya kwanza ya libération des prisonniers. Njo document tulisigner Doha kumazungumzo pamoja na wao. Wakati semaka kwa maradio na télévision yao wanawadanganyaka nyinyi population. Sisi kila mara tukisha signer document tunaipubliaka kusudi population yetu ipate habari ya kweli. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Tunaongoza ndani ya transparence. Uongozi wetu tunaita gouvernance de proximité, manake uongozi ambayo inakaribia population, na ndio maana tuko natembea kila eneo tujue shida ya population ni nini, kama kuna shida tuweze kucorriger. Tukisha libérer wale 1389, tukawaambia wao walibérer wa prisonnier wetu, wakakatala, bakavioler ile accord. Hapa kukaa ya Katindo tulikutanaka 200 blessés de guerre, blessés de guerre 200 walikimbia, waliacha. Tulikamata, tukawachunga, tukawatunza, tukawapeleka Rumangabo. Kuile idadi ya 6300 kuongeza na ile 200, leo hii Rumangabo tunabakia na 4203 FARDC ambayo Kinshasa isha katala kia kuwakamata. Tunawachunga mzuri, tunawasoigner, tunawakulisha kama vile watoto wadogo. Na hiyo ni kweli, kwani biko Rumangabo CICR ishaenda kuwakamata. Tulisema sisi wenyewe AFC M23 tukamate mafuso tuwapakize, tuwapeleke Kiwanja, Rwindi, Kanyabayonga ili tuwasindikize mpaka kwa eneo ya FARDC kule nyuma ya Kitsumbiro. Kinshasa imekatala kukamata wasoda wake. Hivi leo biko pale Rumangabo tunawachunga sawa vile watoto wadogo, wanakula mara tatu kwa siku, waisha nenepa. Na najua waliishi Sake sana, waliishi Sake sana, na wanakuwa na warafiki sana hapa, na wanakuwa na warafiki sana hapa, hata wabibi zao biko hapa. Soki basi ya ba FARDC bazali awa, boyokanga malamu, mibali na bino bazali na Rumangabo. Une brigade et plus oyo tokangaki mateka na guerre. Boya kotala bango ata na Rumangabo, tokopesa bino autorisation. Baza na Rumangabo, bazali kolia bien, baza en bonne santé. Et puis toyebisi Kinshasa ya kozwa bango, Kinshasa ezali koboya ya kozwa bango. Sisi tuko watumishi wa Mungu. Hii chama ni chama ya watumishi wa Mungu. Hii jeshi ni jeshi la raia. Sisi tunapigana nao vita, wameshindwa vita, tunawakamata, tunawachunga, tunasema Kinshasa kuja kuwakamata, wanakataa. Tuwaweke wapi basi? Tunawachunga Rumangabo, siku Kinshasa itapenda itakuja kuwakamata. CICR inaenda kuwachungulia kila siku, na nyinyi nitawafunulia siri moja. Sake oye! Sake oye! Kinshasa inakatala kuja kuwachukua, kwani kila mwezi mshahara yao inatoka Kinshasa. Wagénéraux wa Kinshasa wanajikabulia ile mishahara yao, wale wanabakia pale Rumangabo wanaishi bila ile mishahara, kwani wakirudi Kinshasa wataanza omba mishahara yao. Na nyinyi munaishi na FARDC, mnajua jinsi soda FARDC na salaire na ye ni benda bika, haiko vile? Wale ndio wanakatala vita iishi.
Kusema ile FARDC iko pale Rumangabo isirudie Kinshasa ni juu wale wa généraux, wale wa colonel wa FARDC wangali na kula ile mishahara yao, hawapendi wenye makuta warudie waanze kupokea pesa yao. Nitamalizia jambo ya pili kumazungumzo tunazungumza huko huko Doha, tulizungumzia cessez-le-feu. Munasikia kila siku cessez-le-feu, cessez-le-feu. Na hapa juzi juzi sasa bakisha shindwa vita huko Minembwe, ambapo walikuwa na mwanga mabombe kila siku kila siku na madrone, na hapa Masisi na hapa Rubaya waliumiza population yetu hata na askari jeshi wetu, piga tunakamata mingine. Tukasema sasa wa médiateurs wanatuambia wao watarudi nyuma kidogo na sisi turudi nyuma kidogo, pale katikati ikuwe zone tampon. Njo ile jeshi yenyewe muliona ile kikundi ya wale waofficiers tatu walikuja na officier wetu wakuwa na surveiller ile zone tampon. Wakati tulirudia nyuma kidogo, wakakimbia mbio wakaenda kukaba ile fasi tulitoka. Njo ile FARDC. Ile habari mulisikia ni Kipese, mulisikia Lunyatenge, mulisikia Walikale, mulisikia Uvira. Hawawezi vita ya kupigana, lakini mdomo peke yake. Na wakati sisi tunafanya geste ya kuheshimu maaccords, wao wanakimbia wanaenda kukaba ile fasi, na njo wakaanza kuimba eti le 15 tutatia silaha chini turudi nyuma. Nataka waambia hivi wakaaji ya Sake, mulale, musinzie, mutoshe machemises na masinglets, mutoshe biato au mulale na biato. Sisi hatutaendaka fasi, tuko na nyinyi hizi siku zote, na ndiyo maana tunaingia mu kazi ya maendeleo. Tunataka économie yetu ipande, tunataka wafanyakazi wapokee vizuri. Na huko kumazungumzo, kitu ingine tutaongea réforme. Wanapasha kufanya réforme ya administration na ya justice. Leo hii mkaaji wa Sake, kama unafanya tribunal na mtu mwenyewe na kushinda makuta, baavocats bote na bamagistrats bote walikuwa corrompus, banapatia bosi mwenye iko na makuta sheria, wewe mwenye sheria mwenye haki wanakuima haki. Ndani ya mazungumzo tuko nafanya huko, tutafikia kuzungumzia ile justice ya nchi yetu, tunapasha kuibadilisha isaidie wakaaji na itetee wakaaji. Na kitu kubwa tunaomba huko kwa mazungumzo ni kuleta amani kwa wakongomani wote na usalama. Baadaye tujenge Kongo kwa upya, kila mtu ahusike na kazi ya maendeleo. Mtu asikufe kwani alizaliwa anafanana hivi. Mtu asikufe na bakule nyama yake sawa vile brochette na kwanga, kwani Mungu ndiye alimuumba vile. Wakongomani wote waishi ndani ya haki na umoja, ili Kongo waweze kuendelea mbele. Ndiyo marevendications ya chama yetu tunafanya hivi sasa. Vita iko mbali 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 sana, tuko naisukumia mbali. Eneo yote ambayo inabakia hapa nyuma, tunataka tuanze kubadilisha, tufanye développement. Ndiyo maana mwingine ya Goma leo iko propre, tunabadilisha matala, tunataka maji kuwe mingi hapa Sake, maji, masomo, watoto wetu wote wasome, walimu wapokee vizuri, waganga wapokee vizuri, baadaye na wachuruzi nao wachuruze, walimaji waende kushamba bila woga, walime, wavune, wachuruze na maendeleo ya kweli kuje. Kwa mwisho, kwa kuonesha bonne volonté ya chama yetu, tuko nafungula maguichets ya CADECO fasi yote. Bakisha funga mabanki, wakaima population yetu épargne yake, makuta yake ilikuwa ndani ya banki. Chama ilikusudia kufungula CADECO, na leo hii CADECO iko napana mikopo crédit. Tunapenda wakaaji wetu watumike mu vikundi vikundi, macoopératives. Hata kama hauna hypothèque, hauna kitu ya kupana garantie, kama ngumu kikundi ya bamotards tano ama 10, mumoja wenu anaweza omba mkopo ya kuuza hata pikipiki, garantie na kuwa ile groupe ya 10 motards, kusudi vijana watoke ndani ya umaskini, waache njia ya kwenda kupori, waanze kutafuta namna ya kupata franga. Na CADECO iko na pana macrédits, tutafungula guichet moya hapa Sake.
Si ile ni jambo kujishangilia? Ni kusema tunataka tuoccupe jeunesse yetu, wa binti kama vile wa vijana, wa dada kama vile wa mama, wachuruzi benye pato ndogo, wakuwe na accès ku crédit, mkopo kidogo kidogo, kusudi hali ya umaskini tuende tuko naipunguza. Na kila mtu anatafutaka makuta, na leo hii kupata makuta iko shida. Ndiyo maana watu wote wanapita njia ambayo hazistahili kutafuta makuta, haiko vile. Kwa mwisho, wakaaji wa Sake, nilitaka wazungumzia habari ya Ebola. Hii magonjwa iko épidémie mondiale. Mungu alisaidia wakati tulisikia pembeni kwa jirani magonjwa yanaanza kuwatesa, tulitia barrière kule Kitsumbiro, watu wa kutoka Bunia, Kisangani, Ituri, Beni, Butembo na Kiondo kwenye watu waisha kufa wasikuje kuambukiza population yetu hapa. Na msiku ambayo tulipataka mama moja alitokaka Ituri kuzika mume wake, alikufa na Ebola. Akishafanya maziko anamaliza, alikuja kwa bahati ya Mungu, damu kidogo ilianza kumtoka kumapua. Watu wetu walikuwa ku barrière wakamwona, wakamuleta haraka kwa Hôpital Général, wakamtransférer ku Heal Africa, tukamtunza mbio mbio, ule mama kapona. Kwa leo hii eneo yetu yote ya AFC M23 haina Ebola. Sud Kivu na Nord Kivu hakuna Ebola. Na ile wakati ule mama aliingia, nchi jirani ziliogopa, zilifunga mipaka. Kwa leo hii walifungula mipaka yao, kwani Ebola hapa mweneo yetu yote haiko.
Mbanze mbafashe mwe mukeneye kugira ubuzima bwiza. Ndabanza mbabwire yuko hari umuganga ubafasha gukira indwara zitandukanye, ari indwara wivuze mu kizungu zikanga, harimo indwara z'amarozi, imyuka mibi, ibintu by'akarande, ibintu bya bindi uhura n'ibibazo by'inyatsi. Hari n'abantu bagira gutya bakibwa ibintu runaka, kubishakisha bigasaba kugira ngo habeho gukoresha imiti. Uyu nguyu aragufasha rero, nta wundi ni umuganga yitwa Mayanja, uramubona i Bunagana cyangwa umubone mu gihugu cy'Ubugande. Utabashije kumugeraho ndaguha nimero ya telefone, ni akamenyetso ko guteranya 256 790 733 860. Dr Mayanja aragukoraho rikaka. Hari na bamwe birukankira mu bapfumu cyangwa se n'ibindi, aragufasha rwose kugira ngo ubone byinshi bigufasha mu buzima. Reka nkwibutse nimero ye nubwo nitujya gusoza ndi buyigusubiriremo. Dr Mayanja, nimero ya telefone ni akamenyetso ko guteranya 256 790 733 860. Aragufasha rero, ushobora kumusanga mu gihugu cy'Ubuganda cyangwa se i Bunagana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni ku mupaka wa Uganda na Kongo. Yes, murakoze rero. Twari muri site ya Sake, mwabonye ko twanyuze muri santere ya Minova. Ndeka mbashimire, twe kujya ku bindi bya kure. Ngubu ubuyobozi, ngibi kubohora abaturage, ngibi kubaha umwanya, kubateza imbere. Ngize impinduka ziri mu gice M23 yafashe. Ngibi ibikubiye mu biganiro bizaba n'ibyabaye mu gihe kiri imbere. Reka rero ne kujya muri byinshi, mbashimire. Commentaires zanyu zirakenewe, ubwunganizi bwanyu burakenewe. Reka mbashimire cyane. Iki kiganiro twari hano nyine muri site ya Sake, nk'uko mwabibonaga abaturage bishimye. Reka nshimire abatekinisiye twari turi kumwe rero, Ivan yari kuri kamera, hanyuma rero twari kumwe n'abunganizi hano mu bijyanye na technique na contrôle, umunyamwuga yari ahari ntiyabura, hanyuma na Didasi twari kumwe muri iki kiganiro. Muri buze kuza kubona ikiganiro navuga ko muri bukunde, kirimo ibintu byinshi. Reka nsoreze ahangaha, mbashimire mwese, mukomeze mugire ibihe byiza kuri Africana TV ku bufatanye na TV10 mu kiganiro Habari za Hapa na Pale, cyangwa se amakuru yo muri karitsiye. Nubishima ukabikunda uduhe like, nubishima ukabikunda utwoherereze ubutumwa butandukanye. Telefone y'ubwunganizi kuri iki kiganiro, urifuza ko ubutaha tuzajya hehe, tukugezeho amakuru yo mu kihe gice cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Reka ngende mbagezeho telefone yanjye ni 0783099555. Niba wifuza kutwandikira, niba wifuza kudufasha kugira ngo tugere kure, andika akamenyetso ko guteranya 250 78309555. Nzakwitaba kuri WhatsApp. Nitwa Yohana Umubatiza. Mugire ibihe byiza.